Qad aflaha man tazakka wa dhakara isma rabbih fasalla bal tu'thiruna al-hayata ad-dunya wal akhiratu khairun wa abqa inna hadha la fi as-suhuf al-ula suhuf Ibrahima wa Musa. Sadaqallahu al-azim. Leo tutazungumzia pamoja kesho, Mola akipenda, masala ya zakatul fitri. Nafikiri hatutamaliza leo, lakini inshallah tutamaliza kesho biidhnillah subhanahu wa ta'ala, kulingana na maudhui au kulingana na utafiti ambao tuliofanya. Hizi aya ambazo nimezitangulia kuzisoma, qad aflaha man tazakka wa dhakara isma rabbih fasalla, moja katika tafsiri za Ibn Abbas ambaye twamtegemea sana katika masala ya tafsiri, asema maana yake qad aflaha man tazakka ay zakat alfitri. Qad aflaha man tazakka wa dhakara isma rabbih, yani fakabbara Allah subhanahu wa ta'ala fi yawm al-Eid wa salla, dhakara isma rabbih fasalla, yani fasalla salat al-Eid. Hakika amenali saada, amefaulu yule ambaye ametoa zaka za fitri kisha akapiga matakbiri akamtaja Mwenyezi Mungu katika siku za furaha za Eid na akaswali Eid, basi katika wale waliofaulu. Hiyo ni moja katika tafsir ambazo kwamba zilokubalika. Na mada yetu ya leo ni zakatul fitri. Tueleze zakatul fitri, ahkamuha wa maqasiduha ash-shar'iyya, hukumu zake na makusudio yake ya kisheria. Katika milango ya kwanza ya usulul fiqh kuna mlango waitwa al-umuru bimaqasidiha. Tatizo mara nyingine hutokea ukisoma fiqh peke yake haitoshi mpaka usome usulul fiqh. Na mtu wa kwanza aliweka elimu hii ya usulul fiqh ni al-Imam Shafi'i Muhammad Idris rahimahullah. Na hizi ikhtilafu ambazo kwamba hutokea za madhahib mara nyingi hutoka kwa sababu masala ya fiqh. Na ikiwa mara nyingi watu hawatasoma mlango kama huu, husababisha matatizo katika kufahamu zile hadithi na ayati, kwamba kila kitu kina makusudio yake na malengo yake. Sisi Allah subhanahu wa ta'ala kutuumba si kuna makusudio? Tumekuja kumwabudu Mola subhanahu wa ta'ala. Ardhi na mbingu na viumbe vingine Allah ameziumba kiholela? La, kuna makusudio yake. Tumeambiwa tuoe, tuna makusudio. Kwa hivyo kila kitu kinaangaliwa makusudio, na katika ibada pia angaliwa makusudio. Na katika makusudio makubwa ya ibada huwa inaangaliwa nini? Al-aslu fil ibada inaangaliwa nini? Inaangaliwa nia. Faniyatu shartun fi sihhati al-ibada. Ibada zozote wanavyuoni wamekubaliwa hazisihi bila ya kuwa na nia. Ndio utaona mlango wa kwanza wengine katika hadithi, katika fiqh wanaweka innamal a'malu binniyat. Kwa nini kuitwa zakatul fitri? Zakatul fitri imeweka mudhafa, zakatul fitri, yani ni zaka ambazo sababu yake ni fitri. Bimaana isingekuwa fitri isingekuwa zaka.
Zakatul fitri ilifaridhiwa mwaka wa pili kama ilivyofaridhiwa saumu. Kwa mujarrad ilipofaridhiwa saumu na ikafaridhiwa zakatul fitri. Na utaona kuna tofauti ya zakatul mali na zakatul fitri. Zakatul mali kuna nyingi, kuna zaka za wanyama, kuna zaka za pesa, kuna zaka za biashara, kuna zaka za dhahabu na fedha. Zote ni zakatul mali. Hizi ni zakatul fitri. Ikawa kuna tofauti baina ya zakatul fitri na zakatul mali. Zakatul mali yahitajika mambo mengi katika kuhitajika kwake. Mali lazima ifike nisab wa haul wa milku tam. Zaka za mali lazima ikifike kiwango, ifike mbuzi 40 ndio utoe zaka. Ile ile 40 inaitwa nisab, kiwango. Bila kufika kiwango, pesa ikifika kiwango fulani, dhahabu ikifika pauni fulani inatolewa. Bimana ikiwa ikufika, wana sheria zao ambazo wameziweka kulingana na hadithi na Qurani na ijma' ya wanavyuoni. Sasa tofauti nyingine hiyo ya kwanza, ile ni hauli na nisab, ni mwaka na kiwango. Hii hakuna hiyo, japokuwa katika zakati kuna kiwango, lakini haitwi nisab, inaitwa miqdar, kwa sababu ni tofauti katika mizani. Nisab tofauti ni measurement, ni kiwango fulani ambacho tutatekana ima kwa grams au kwa vile watu wanavyotoa kikwao. Sasa zile ndio hizi zikaitwa zakatul ashkhas, zile ni zakatul amwal, wengine wakaita ni zakatul badan, ni per head. Bimaana hii zakatul fitri haina maskini, haina tajiri. Zaka zile za matajiri na wanabiashara na waliofikia kile kiwango. Kwa hivyo hii ikiwa una biashara, huna biashara, ni per head. Maadamu umefunga, una uwezo wa kutoa zakatul fitri, toa, ni wajibu wako. Na ulama wote wamekubaliana kwamba zakatul fitri ni faradhi. Faradhi ni nini? Faradhi ni lile jambo ambalo umelazimishwa, ukiacha unapata madhambi. Mfano, swala ni faradhi, ukiacha swala. Nafikiri tumeelewana. Naam. Kuna dalili gani ya kuthibitisha kwamba hii zakatul fitri kwa ni faradhi? Kwa hadithi ambayo kwamba ni maarufu, iko katika Sahih Bukhari. Faradha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam zakat alfitri sa'an min tamrin au sa'an min shairi, na riwaya zingine ziko vyakula vingine, burrin, kamhin na zinginezo. Ndio mmoja akasema kama sisi tunataka kuregesha zaka za asili tutoe tende. Je, yawezekana kutoa tende? Tutoe ngano, shairi, tutoe dengu, tutoe buru na kadhalika? Haiwezekani. Ile ilitolewa kwa wakati wake, sisi tukaekewa na vioni, tukaekewa mchele kwa sababu ndio main food yetu. Na wao Waarabu wa zamani chakula zao vilikuwa ndio hivyo, ndio wao wakatoa tende. Sisi hatutoi tende kwa sababu si chakula chetu cha kawaida. Hawa watu wa mashambani tutawapatia nini? Waganda hula, Waganda wao matoki ndio chakula chao. Je, lazima watoe mtele? Hizi ni usul fiqh ndio zinafanya kazi. Al-umuru bimaqasidiha. Jamani, nitaka munikoti vizuri, msinigongeshe na wanavyoni. Mimi sikusoma. Ukanikoti kisha ukaenda ukamwambia shekhe lako ambao unamwamini. Unajua masala iliyoko ni taklid. Unajua taklid ndio masala iliyoko ni watu hufuata mashekhe. Maadamu shekhe fulani anasema fulani, Ni sawa riziku na hiyo shekhe utatatizika siku zote. Imani ya taklidi ni hatari shekhe. Tunafuata dalili sawa, qala Allah qala Rasul na mambo kama haya. Sisi tusiangalie. Al-Imamu Ali asema undhuru ma qala wala tandhuru man qala, msimwangalie aliyesema, mwangalie alichosema. Sisi huangalia mtu, hatuangalie ile maneno aliyozungumza. Maadamu shekhe fulani wewe wampenda, hata ukasema nini, na kama maadamu mpendi, utamkosoa na kumtafuta ila hizi na zila. Uislamu hauendi hivyo, ni lazima tusome. Nimefurahi nasikia kuna misikiti fulani, sijui ni msikiti gani, wameamua watakuweka darasa la fiqh. Jambo zuri sana. Ndio wazee wetu walikuwa namna hiyo. Mimi siku moja niko tahdhibu, angalia, nasoma nafikiri Risala au Safina. Marehemu baba yangu yuko chumbani kule, amekuja akanikosoa, mimi nimekosea, nikafurahi. Ndio wale ambao kwamba waliosoma naye akamwambia, la, hawa wazee wetu walisoma fiki kwenye misikiti, shahada zao walipata na majaza yao kwa mashehe misikitini, walikuwa wakisoma fiki, na baba yako alikuwa akisomesha pia. Ahmad Balmi akanambia, mzee Mahsin akanambia kwamba alikuwa wamesoma kutoka kwake, na mimi nilikuwa sijui mambo kama haya, ni mdogo, haya ni mambo ya nyuma. Kwa hivyo wazee wetu walikuwa wakishughulika sana masala ya fiqh. Leo tumeacha, tutaka sera, tutaka viswa, tutaka kupumbazwa. Fiqh shekhe ndio elimu. Hakuna elimu bora baada ya Qurani kuliko fiqh. Fiqh ndio dini. Mambo yote, hukumu, sheria, zote ziko katika fiqh. Sasa ndio kuna ulama moja ni Imamu na Shafi'i. Leo mimi nikimwambia mtu bana, mimi madhhabu yangu ya Imam Malik, atashangaa. Wote na Ahlus-Sunna wal Jamaa. Imam Malik amesoma kwa Shafi'i na heshima iko pale pale. Tatizo hatutaki kuheshimiana, kutambuana, na haiwezekani sote kuwa sawa sawa. Mimi nitakupa mfano mmoja kwa nini kutokea madhehebu. Kwa nini? Kwanza, wala yazaluna mukhtalifin, lazima tutagongana mashekhe, maustadhi, ulama katika masala madogo ya furui. Mimi niseme mfano mmoja, si hadithi, mfano. Mfano Mtume asema, jamaa, fungeni dirisha mkilala. Sawa? Wewe utafikiria nini? Mimi niuliza watoto, ha? Yule akanambia bwana utapigwa chabo. Kuna makozi mengi, sio? Yule akanambia la, hali ya hewa si nzuri. Mwingine asema kuna wizi na majambazi, kutaingia mbu na wadudu wengine hatari, sio wenye kudhuru. Sasa ndo hadithi wa hivyo. Je, tutoe pesa, tutoe chakula? Tuangalie makasidi. Kila mtu angalie makasidi. Makasidi yangu kutoa chakula bwana, nimpe chakula. Je, chakula cha mtosheleza? Nitamwongezea. Basi kwisha, atakula matatizo. Na kama alivyozungumza ustadh, na masala haya siku zote kila mwaka watu waambiwa na watu wafahamu. Kwa hivyo ukiangalia makasidi zile, basi mara nyingi wewe utatiziki. Lengo swala, lengo lake ni nini? Kuswali, kuinama. Wewe lengo lako kuja hapa ni nini? Kwa hivyo lazima iangaliwe malengo na makasidi. Haji, kwenda haji kila mwaka lengo lake ni nini? Zaka za mali lengo lake ni nini? Zaka za fitri lengo lake ni nini? Sasa vile unavyofahamu wewe ndivyo waliofahamu nani? Wanavyoni. Ukimgusa mwanamke Shafi akwambia la, udhu wako umeisha. Malik akwambia vingine la, ukimgusa kwa matamanio, si ndio? Mwingine akwambia la, mkigusana hakuna. Ikiwa umemshika kwa shawa, mambo mengine ndio utaona sisi kama watu wa huku Shafi'i wakienda kule Maka ukalidi madhhab ni dharura. Tusikhtalifiane jamaa, tupendane. Haya mambo madogo madogo mengine itakwenda kuchambuzana kombe. Cha ni kwambia hivyo. Imam Malik kulikuwa hakutolewa fatwa bila yeye, wallahi, wakati wake. Na waliotoa kitabu cha kwanza kabla Bukhari Ni yeye Muwatta kitabu chake Imam Malik. Madrasa yetu ya wanawake kule tumeandika maimamu wanne, Imam Malik, Imam Shafi, Muhammad. Kisha kule chini kwa wanawake Sayyidatuna Khadija, Asia, Fatima, wale ambao Sayyidatu Nisa'il Alamin, ili wale watoto pia wawe na fikra za wale masahaba wa kike na mambo kama haya. Imam Malik alipofariki, Shafi alifunga safari, shekhe lake na ameweka madhehebu yake, mbona kumwingilia? Ahmad bin Hanbal pia ni mwanafunzi wa Shafi. Abu Hanifa al-Imam al-Azam ndio wa kwanza. Al-Imam al-Azam Abu Hanifa amesoma kwa masahaba, min dhimni Abdullah bin Abbas. Shekhe, hawa watu shekhe waliokubalika sio mchezo shekhe. Alipoingia akafika salatul fajr, walipomwona Imam Shafi amekuja kuzika, wakampisha imamu, kwa sababu wapo wasomi sio? Walipompisha Imam Shafi siku hiyo hakukunuti jamaa. Na Imam Shafi kwa sisi tutakunuti alfajiri. Akaulizwa, alipoulizwa akasema la sahibu rawda, lazima nimheshimu shekhe langu. Alipokuwa akiswali hapa alikuwa mwenyewe akunuti, sio? Kwa nini mimi nitoe darai wangu kumkhalifu shekhe langu? Leo heshima hii iko hapa. Tuna chuki shekhe za madhehebu shekhe, chuki shekhe, wacha hivyo shekhe, chuki mpaka za mpira na mirengo ya siasa haifai jamaa shekhe. Ndio utaona upigana mpaka kwenye mipira upigana sisi, chuki jamaa, mpaka mwisho kupigana mpaka mapanga. Haya mambo haifai jamaa, tuangalie makusudio na mambo kama haya. Kwa hivyo heshima ipatikane vile vile. Imam Malik alikhtalifiana na Imam Shafi kuhusu tariku salati, kafiri si kafiri. Kila mmoja akaleta dalili ikakubaliwa. Shafi akasema la, ikiwa tariku salati ataata kwa sababu ya uvivu, lakini ajua wajibu wake, tumwacheni Mungu, tumswalie, twende tukamzike kukucha. Mwingine akasema la, maadamu ameteta na msikiti huyu, faman tarakaha fa huwa kafir. Yani masala mengine. Lakini masala haya pia lazima tutie vikwazo. Masala ya watoto kuja kuswali msikitini, hali yasikitisha kabisa. Wengine ndugu zetu tuwafanye dawa, tuwafanya dawa ili kuongoka Mwenyezi Mungu, lakini watoke wazee waende mitaani wakatembee, tuwavute mabarobaro waingie misikitini. Tumtishe bwana, wewe kama uje msikitini ukiondoka duniani hatukuswali, wafaa kutisha. Kwa hivyo haya mambo madogo madogo tuacheni, eh? Si mambo ambayo kwamba ni kawaida, lazima tu zile nguzo, mambo muhimu, usul, tubakie vile vile. Sasa zakatul fitri kuna maksada muallala ndani yake kwa hadithi ya Ibn Abbas. Sasa tuangalie maksada ya hiyo makasid. Asema hadithi iliyopokewa na Abdullah ibn Abbas, zakatul fitri tuhratun lisaim min al-laghwi warrafathi wa tu'matun lilmasakin man addaha qabla as-salat fahiya zakatun maqbula wa man addaha ba'da as-salat fahiya sadaqatun min as-sadaqat. Asema hadithi ya Mtume sallam, zakatul fitri ni brush, ni kitwahirisho cha aliyefunga. Zakatul fitri ni kitwahirisho cha aliyefunga. Kwa lugha leo ni brush ya kumsafisha yule aliyefunga. Minal laghwi warafathi. Sengine mtu aweza kunena maneno ya upuzi hayana faida, au akafanya vitendo ambavyo havina maana au upuzi. Sasa yule upuzi wako na vile vitendo ambavyo ulivifanya na makosa madogo madogo, madhambi madogo madogo yatatahirishwa na zakatul fitri. Zaka manake ni kutahirisha, kukuza na kutahirisha. Kisha nini? Ni lishe kwa maskini. Kwa hivyo hayo ndio makusudio yake. Yeyote atakayetekeleza zakatul fitri kabla kusaliwa Idi itakubaliwa, fahiya zakatul maqbula. Na yeyote ambaye ataitoa baada kusaliwa itakuwa ni sadaka katika sadaka zingine, lakini wajibu wake bado unao, mwakani utalipa tena, una deni kwa sababu imekewa wakati wake. Yale masala kutoa mwanzo wa Ramadhani, katikati ya Ramadhani, kabla, ni masala ya khilafu, tutakuja kuyazungumza. Sawa. Kwa Kwa hivyo yule ambaye atatoa zakatul fitri kabla salatul Idi itakubaliwa, ametekeleza kwa wakati wake kabla kuswaliwa salatul Idi. Na wakati mzuri muwafaka wa zakatul fitri ni wakati baada ghurubi shamsi lailatul Eid, usiku wa Eid, the eve ya Idi, mwezi ukiandama tayari Idi imeingia, pale ndio wakati muwafaka mpaka alfajiri kabla hakujaswaliwa salatul Eid. Ndio best na ndio wakati original. Lao itawezekana, lao kuna dharura kutanguliza kwa dharura zingine, wanavyoni wametoa ruhusa kwa mafumu ya hadithi. Sasa tuingie kwenye makusudio, at-tazkiyatu wat-tathhir. Lengo la kwanza la zakatul fitri katika malengo yake ni tazkia wa tathhir, ni kutahirisha nafsi yako na mali, ni kuikuza nafsi yako na mali. Na hiyo ndio makusudio ya kila zaka, zaka za mali na zaka za fitri. Zaka za mali ni umuman, zakatul fitri khususan. Kwa nini Allah subhanahu wa ta'ala asema katika Quran Suratu Tauba, khudh min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha, chukua mali kutoka kwao. Nani? Wafanyabiashara, matajiri na wengineo. Lengo nini kuchukua zaka? Tutahiruhum, kuwatahirisha, wa tuzakihim biha. Kwa hivyo zakatu, hizi zaka ni kitahirisho cha nafsi ya Muislamu kutokana na ugonjwa. Ugonjwa gani? Kuna ugonjwa wa uchoyo, kuna na ugonjwa wa ubakhili. Wajua nafsi mara nyingi haipendi kutoa mpaka uikandamize, ili kuivunda ule ubinafsi wa kupenda mali na kuweza kuwapa wale ambao wanahitaji. Kuna siku moja nafikiri miaka mitatu minne ilikuwa hapa, kuna kijana mmoja ambaye katika wale walikuwa wakisikiliza darasa aliniambia, kwani wewe ustadhi, wewe maskini wafaa kupewa zaka? Sijui alizungumza kiutani, wallahu a'lam, lakini nikamwambia, kwani wewe huyu maskini wamwelewa nani? Wajua kwa picha yetu tutaona kwamba maskini ni yule anayeomba au mtu avae kanzu chafu, nyumba ya udongo. Maskini ikiwa wewe wapata mshahara, mshahara wenyewe haukutoshi, basi wewe maskini. Kuna ule fukara ni zaidi, ale mara tatu, wala mara mbili, mara moja, kinachopata hakimtoshi. Lakini maskini shekhe, kwanza ulimwengu wa sasa wengi ni maskini. Sasa na nchi yetu pia inapokwenda inaorodheshwa katika nchi za mwanzo mwanzo za umaskini kulingana na hali ya uchumi inapokwenda, mpaka imefika hadi serikali yetu yashindwa kulipa mishahara wafanyakazi. Hebu tuambiane ukweli hivi sasa, mshahara ngapi utakutosha kwa mwezi wewe? Hivi mimi nikisema unalipwa 20,000 ni tajiri? Nauliza, 20,000 ikiwa nalipwa ni tajiri? Weza kutosha 20,000? Mke, mume, watoto, wasomesha skuli, wasomesha madrasa, bili ya taa, bili ya maji, ugonjwa. Ukipiga hesabu haikubali bwana. Ni mkono wa Mwenyezi Mungu uko ndani, kubarikiwa ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini maisha yanapokwenda, tupige hesabu kwa siku. Mimi nataka moja niambie, katika nyinyi mliokuwa hapa, nikupe mtu ngapi kwa siku ya kutosha? Waona mimi hapa Chakula cha mchana, cha usiku na cha usiku na cha asubuhi, utakuta karibu sote maskini. Sasa yule ambaye yuaishi kupata daily bread yake, huyo maskini, mshahara haumtoshi. Si lazima aje aombe. Hapa kuna watu wana watoto zaidi ya 4 5. Alhamdulillah, Mungu atuenemesha. Wewe afikiria ukimlipa imamu ngapi itamtosha wewe? Sasa watu hushindwa kuelewa sana umaskini mpaka aende mahali fulani, aende muone mtu ambaye wako wale mafukara. Lakini maskini ni kile ambacho apata, si kwamba apati, lakini akimtoshelezi, yu abambanya babanya tu, ni rehema yake Mola Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo yule mpe ZAKAATUL-FITR, yule mpe bahasha. Yakija magunia kutoka huko na yeye pia apewe. Tena mimi nataka kuambia kitu kimoja. Kuna sadaka inaitwa sadaqatul lazima wal mutaaddiya. Kama vile katika fi'il kuna fi'il mutaaddi wa fi'il lazim katika sarfa. Wallahi sadaqatu mutaaddiya wanavyoona nasema ni bora zaidi. Ni ipi hiyo? Kuna mtu akitoa sadaka, akifanya amali zitakufa wewe. Shehe ukiswali wewe itakufaa wewe. Lakini shehe ukinipa mimi inkufa wewe na mimi, na ukinipa mimi ukulipa mimi, umenipa mimi na familia yangu. Kwa hivyo thawabu zake ni nyingi kuliko zako wewe. Wanielewa? Sasa watu washindwa kumsaidia mtu, thawabu zake nyingi zaidi kuliko binafsi zako mwenyewe. Yale ibada zako za binafsi kuzifanya utapata wewe mwenyewe, lakini mutaadia ni kutoka kwako kwenda kwa mwenzako. Si unaeleweka? Kwa hivyo wewe ukinipa 1000 mimi nikipeleka nyumbani, na nyumbani watoto wangu watakula, sadaka ngapi hizo? Ndio Mwenyezi Mungu kwa hikma yake pia amekulazimisha, si kwamba wewe ufunge, kwa sababu ile ni lazima. Amekupa mutaadia nini uwakumbuke wenzako, naye yule asojiweza siku ya Idi naye ang'are. Angalieni jamani, ukienda nchi za Kiislamu, nchi za Arabuni, kusema kweli wana mipango mizuri. Kuna diwanu zakati kule, kazi yake kusanya pesa za zaka, tena wanaendewa matajiri haswa, ni lazima ile. Nakumbuka sisi tulipokuwa tukisoma 1991 mpaka 1994, Malik, Imam Malik kule ni Malik, wanatanguliza ZAKAATUL-FITR kabla siku mbili waruhusiwa kikwao, 2 au 3, yani kuanzia 27 pengine waona mimi nisipotoa pesa zitakwenda, sio na sikukuu na watoto na mambo. Kwa hivyo afadhali nitangulize kwa dharura, naogopa isije kafika siku sina chango, kwa dharura, si ndio? Basi kabla siku mbili tulikuwa tukitoa kule pesa. Pale university kuna watu kama zaidi ya 1000. Basi ukusanywa zile pesa. Je, kila mtu akitoa 1000 ngapi hizo? Laki, sio? Za kusanywa zile, alafu pale mtaani paitwa Alkawiti, nyuma kwaitwa Soba. Watukuliwa, kuna strategy majina ya family ambazo ni maskini. Zile pesa zetu ambazo twazitoa ZAKAATUL-FITR, wanazitukua kile chama, wanakwenda na waganyia chakula wale ambao kwamba ni maskini na wasiojiweza. Sasa mashallah utakuta pia tena, ngoja nikwambie, wengine zikizidi zile pesa walikuwa wakiwanulia nguo maskini, wakiwanulia nguo maskini waloko mtaani. Sisi shekhe huku kwetu sasa sijui nikwambie nini, mzee wa kijiji shida mpaka nyumba 10 kitoka sadaka hapa
Watoto ni milioni alfu, watoto ni alfu.
ha? Milioni, alhamdulillah, milioni. Sasa amenikumbusha milioni. Wallahi zagawanywa kisawasawa kila anastahiki, kwa sababu Ramadhani nitakwambia, Ramadhani tulikuwa tikila mara nyingi mali kuna na mkate waitwa aishi mrefu ule sikozi zaitwa kisu, sio kwetu. Wallahi ngumu kukupiga na kupasua, lakini tuko boarding. Tukitukua tukimaliza yale makombo ya watoto wote wa university, makombo Ukitoka nyuma university kuna foleni mpaka bypass, wote wangoja chakula, makombo, wali, viazi. Kule viazi tuli twala mayumba na viazi, si twastarehe shekhe huko. Kama miaka 2 hakuna samaki mpaka uende River Nile ukavue. Ndio utaona tulipokuja hapo shekhe tumkona shekhe kama sijui tutaka kukimbia, lakini alhamdulillah hakuna mahali pazuri kusoma kama Sudan. Zamani ilikuwa ni Misri, Misri imeharibika sasa, lakini mahali pazuri pa kusoma. Na wewe mwangalie kile aliyosoma kule utamuona tofauti yake. Ni watu ambao wasomesha kwa ikhlas. Ramadhani watu wafuturu nje. Wajua sababu nini? Ili mtu akipita aje ale na yeye. Wewe mimi na funga mlango. Kibisha nani wazo? Angalia wake tufika kwa budget sio? Shekhe, watu wafuturu nje shekhe. Tena kwanza wala kisha ndo waswali kule haraka haraka. Kwa hivyo kile ukitembea zaidi tuwaona lengo ni kumsaidia mtu. Hakuna kitu kizuri jamaa kama kusaidiana. Ndio zikawezo ZAKAATUL-FITR. Ndio Mtume akasema nini? Ughnuhum ani suali fi dhalika al-yawm, mtosheleze maskini asiombe siku ya Idi. Sasa ikatoka hii ikhtilafu ambayo iko sasa, tumpe chakula. Al-aslu ni kutoa chakula, al-aslu ni kutoa chakula, lakini kama kuna dharura zingine za kutoa tena, especially yasemekana walioko magharibi, walioko Ulaya ni shida kutoa ZAKAATUL-FITR wao kulingana wakati wao ulivyo kule, tofauti na sisi. La kwanza time, la pili watawezaje kuleta mtele mpaka Kenya? Naona al-umuru bimaqasidiha. Ikabidi sasa wafanye nini? Watoe pounds, wahamishe kwa dharura nchi, na kwa sababu Kenya huku kwetu mahitaji zaidi kuliko kule kwao, ikabidi wa transfer ile ZAKAATUL-FITR yao walete huku in terms of pound of dollars na mambo kama haya. Kwa hivyo hii inaitwa nini? Makasidi. Makasid ya lengo. Kwa hivyo lengo ni kumtahirisha yule aliyefunga. Kuna mmoja kaniuliza, sasa ustadhi, huyu mtoto mchanga ana dhambi gani? Mtoto wa kufunga kwa nini atole ZAKAATUL-FITR? Si masala ya madhambi. Mtume akusema madhambi bana, asema lahu wa rafath. Na hii ni tofauti katika vitendo. Labda kesho tukija tuelezee. Kuna zile kasoro kasoro na jongo jongo ambazo kwamba zilitokea wakati wa somo. Ngoja nikwambie ukweli, tuambiane ukweli. Yawezekana mtu Ramadhani nzima kukaa bila kusengeja na mbio kumtaja mtu tu wewe. Yawezekana Ramadhani ili jito lako tu kuangalia kitu ambacho pengine kimpotea ndia. Haya, ukwenda nje ukutoka kwenye simu kama alivyozungumza ustadhi, umfungua simu kwa WhatsApp ukuona wanawake. Kuna vitu vingine vya juu juu vya kupenyeza penyezwa na ambao ulikuwa umezoea kuziangalia. Angalau chemele sana sema utapiga astaghfirullah huku, lakini yule mwingine naye hajui. Kwa hivyo kuna vitu vingi ambavyo vya kujeruhi na kuharibu saumu yetu. Sasa hii zaka itatutahirishia. Na wale ambao watoto wadogo ambao ikuwapasa, hata mtoto mchanga alizungumza, akizaliwa kabla ya ghurubi shamsi, ikiwa Idi hajaingia, mtoto atolewe ZAKAATUL-FITR. Na kama imekuja baada al-maghrib, usiku wa Idi, yule hatolewi kwa sababu hakupata sehemu ya mwisho. Nikimalizia, mtoto alikufa, jamani, tushukuru jana tumzika ndugu yetu ya yule ashapanga Idi, au sio? Ashapanga Idi yake. Idi leo yuko kule. Sisi neema kubwa mpaka tuhitimishe, alhamdulillah, neema. Tumshukuru vipi Mola Subhanahu wa Ta'ala. Nilizungumza juzi, hatujui nani atatuacha kumi la kwanza, kumi la pili, kumi la tatu. Asema kijana ikiwa amezaliwa lam yastahilla swarikhan, hakulia, ankufa tumboni, yule hatolewi ZAKAATUL-FITR. Lakini mtoto amezaliwa aliposhikwa upside down akalia ng'a, hata kama mara moja, bibana huyo ampata uhai japokuwa sekunde, yule atatolewa ZAKAATUL-FITR. Na haya mengine na kiwango na siku na pesa na chakula tutakuja kumaliza kesho, Mola Subhanahu wa Ta'ala akipenda.